Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah wa sallim allahumma kathira ila yaumi liqa'illah. Amma ba'd. Kwenye Qur'ani kuna aya inasema fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alim bima kanu yakdhibun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alim bima kanu yakdhibun. Mtu mmoja aliulizwa, Mwenyezi Mungu anasema watu katika nyoyo zao kuna maradhi, na Mwenyezi Mungu huwa anawazidishia maradhi, na kwa sababu wanakuwa na maradhi kwenye nyoyo, hao wanastahili adhabu yenye kuumiza kwa yale wanayoyakanusha. Aya hii utaona moja kwa moja kama inawalenga makafiri, lakini pia sio makafiri peke yao, hata sisi Waislamu tuna maradhi. Sasa ukiwa na maradhi kwenye moyo, tiba yake ni vitu vingapi? Sheikh Ibrahim al-Khawasi anasema tiba ya kutibu maradhi ya moyo, na yanajulikana mengi, ni hasadi, tamaa, shahawati, yako mengi. Anasema Ibrahim al-Khawasi rahmatullahi alaihi, tiba ya kutibu hayo maradhi ya moyo ni vitu vitano. Cha kwanza, qiraatul Qur'ani bitadabburi. Qiraatul Qur'ani bitadabburi ni kuisoma Qur'ani kwa kuzingatia maagizo yaliyomo kwenye Qur'ani. Qiraatul Qur'ani bitadabburi ni kuisoma Qur'ani kwa kuzingatia maelekezo yaliyomo kwenye Qur'ani. Ukifanya hivi, ukasoma Qur'ani ukazingatia maelekezo, yatakutibu na maradhi ya moyo. Ya pili ni khalaul batni. Khalaul batni, utupu wa tumbo. Tumbo kuwa wazi. Tumbo kuwa wazi manake ni kutokushibashiba mara kwa mara. Kushibashiba kunaleta maradhi ya moyo. Lakini kama mtu ana kanuni ya kula kidogo na akakusudia kwenye kula kwake ucha Mungu, kule kula kidogo kule kunamfanya mtu atibike na maradhi ya moyo. Subhanallah. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema inatosha ule matonge machache atakaosimamisha tu mgongo wako ili uweze kutembea na kufanya harakati zako na ibada. Sifa ya tatu au dawa ya tatu ya kutibu maradhi ya moyo akasema qiyamul layl. Qiyamul layl ni mtu kuswali sala za usiku. Qiyamul layl ni mtu kuswali swala za usiku. Na wengi tunashindwa, lakini wanachuoni wanasema inakutosha kuswali rakaa mbili tu usiku. Rakaa mbili tu zinakutosha kila siku. Ukizidisha fa khair, rakaa mbili. Lakini watu wengi tunalala usiku kucha, na mtu anapolala usiku mzima bila kusimama qiyamul laili ajue kakojolewa na shetani huyo. Na ni sawa sawa na mtu ambaye anapitwa na salati subuhi, umekojolewa na shetani. Tiba ya nne, atadarruu inda sahari. Atadarruu inda sahari ni kumlilia Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha wakati ule kabla alfajiri. Inda sahari ni kabla. Saharu ni jina la saa miongoni mwa saa za usiku. Kuna saa inaitwa saharu. Saharu inatoka saharu, inakuja fajru, inakuja subhu, inakuja sabahu. Hizo ni saa nne za mwisho za usiku. Saharu, na ndio hata wakati wa kula daku inaitwa sahuru. Daku inaitwa sahuru kwa sababu ya mnasaba wa ile saa. Atadarru inda sahari ni kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu wakati ule wa maladaku. Umlilie Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu, mimi nimeteleza na nini. Hiyo ni tiba kubwa. Lakini ya mwisho, mujalasatu salihin. Mujalasatu salihin ni kuwa na mazoea na kukaa na watu wema. Kuwa na mazoea kukaa pamoja na watu wema. Yani ile mobu yako wewe kwa siku, usikose vikazi vya watu wema. Na vikazi vya watu wema viko vingi.
Ni pamoja na kusikiliza madarisi yetu haya. Kusikiliza madarisi haya na madarisi ya mashehe wengine, basi ile unaonekana umekaa na watu wema, yatakutibu maradhi ya nyoyo, sababu kana watu wema watakupa ucha Mungu. Tunaishiliza hapa kujibu ile aya fi qulubihim maradu fadharumullahu lahum al'adhabu al'adhim bima kanu yakdhibuna. Maradhi hayo yanatibiwa na vitu vitano. Mwenyezi Mungu atujalie tuvizingatie. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.